Anaswali swali vipi? Anaswali kama ada, hiyo sio swala. Sasa wa an ilmihi madha amila bihi, ataulizwa kuhusiana na elimu yake aliitumia tumia vipi na aliifanyia kazi vipi. Kisha jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa an jasadihi fima abla, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumuuliza mwili wako. Mwenyezi Mungu alikupa afya, alikupa nguvu, macho. Tuzungumza masala mwili ni kuanzia utosi mpaka chini ya unyayo, kuanzia akili yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa akili. Katika wakati wako wa dunia ulitumia vipi akili yako? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupa macho. Katika wakati ambao uliishi katika dunia, macho yako uliyatumia vipi? Na macho yako yakamalizika kwa ajili ya maasi, ni hatia kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiangalia katika hadithi hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametaja vitu vinne, lakini vitu vinne hivi, hadithi hii imegawanyika mara mbili. Kuna sualu amun na kuna sualu khas, swali la kiujumla, kisha kuna swali ambalo kwamba ni mahsus kwa jambo fulani. Ukiangalia umri, ukiangalia mwili, ukiangalia ilmu, zote hazipatikani ila kwa wakati, na huu wakati ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja mwanzo. Kwa hiyo swali la kwanza ni special kwa wakati, kuonesha kwamba huu wakati ni muhimu sana. Kisha haya matatu akayataja mbali, lakini anaingia kule kule kwenye ile moja. Kwa nini ile moja ipokeshe, haya matatu ayaingize katika moja? Ukiangalia katika hadithi ya pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ightanim khamsan qabla khams, patiliza mambo matano kabla ya matano kukufikia. Na haya yote ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kuhusiana na wakati. Ightanim khamsan, patiliza khamsa, mambo matano, kabla khamsi, kabla ya matano kufikia. Akasema la kwanza, shababaka qabla haramika, upatilize ubarobaro wako kabla hujazeeka. Lilasaf, ukiangalia katika dunia mzima, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, wenye kupeleka dola na wenye kupeleka mambo wengi ni vijana, kwa sababu alhamdulillah akili zao ni changa na damu zao zachemka na wana hamasa ya hali ya juu na wana shauku ya hali ya juu. Lakini cha kushangaza, ule wakati wao, nguvu zao, hikma zao, hamasa zao wanazipeleka pahali ambapo kwamba si. Unaweza kuwa na kitu kweli na amu, lakini namna ya kukitumia ukawa kutumia makosa. Sasa huu barobaro mara nyingi watu wengi hupotoshwa nao, na ni wachache ambao husalimika katika barobaro wao. Yule mmoja akasema, ashababu shubatu majnun, ubarobaro ni kipande katika ulazimu, kwa sababu lazimu si mpaka muone mtu au kwa takataka barabarani au kwa nguo barabarani atukana zungumza. Hapana, unaweza kumwona mtu amevaa tai na na suti, lakini kumbe ana wazimu. Naweza kuwa yule ambaye au kwa takataka hana wazimu, au ni bora kuliko huyo amevaa suti. Sasa ubarobaro upatilize kabla hujazeeka. Upatilize vipi? Ndugu yangu Muislamu, kuna mambo katika Uislamu ambayo huwezi kuyafanya utakapozeeka, na hata ukiangalia katika hadithi za Mtume kuna masala ya fidia, kuna masala ya pension. Mfano kazini ukaritaya, huwa kuna pesa unapewa baada ya kuritaya. Na Uislamu pia ni vile vile, unapokuwa umeshikamana ibada wakati wa barabara wako, utakapokuja kuzeeka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile nafasi ya ubarobaro unatumia anakulipa katika uzee wako. Nitakupa mfano. Umekulia katika kusoma Qur'an maisha yako yote, tokea barabara wako hujawacha kusoma Qur'an, kuchukua ni wajibu wako. Kwa bahati nzuri ukazeeka, ikawa macho hayaoni tena. Sasa huwezi kusoma Qur'an kwa kuwa macho hayaoni, lakini watamani kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu zile ulivyofanya macho yako yalikuwa uzima.
Pengine ulikuwa funga Jumatatu na Alhamisi, lakini kwa bahati mbaya umepata maradhi ambayo huruhusiwi kufunga. Sasa ikawa hufungi kwa sababu ya maradhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuandikia thawabu kila Jumatatu na Alhamisi hufunga. Sasa huu barabara, ndugu yangu Muislamu, una faida kubwa sana. Unapotumia katika mambo yako ya kheri, itakuwa ni pensheni yako utakapozeeka, kwa sababu wengi watakubaliana mimi, kuna umri ukifika, kuna mambo fulani huwezi kuyafanya, huwezi, ila barobaro unaweza kufanya. Kisha pili, sihataka qabla suqmika, patiliza siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Patiliza siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Na hapa katika maradhi kuna maradhi aina mbili. Kuna maradhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtu ya kawaida, na kuna maradhi ambayo mtu hujipatia mwenyewe. Mfano, kijana damu yachemka, kila mwanamke akipita mbele yako wewe unayo, mpaka mwisho amefika pahali kuna ukimwi, unasema hapana, umejipatia mwenyewe, kwa sababu tahadhari ulipewa. Na kuna vitu ambavyo vijana hutumia sana kula, wenyewe wasema kwamba vinawapa stimu. Ndugu yangu Muislamu, stimu ya kweli, stimu ya hakika ni ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa ya asili. Ile ya ziada ndiyo ipo, lakini inakuharibia maisha yako, kwa sababu unatumia kitu ambacho si cha asili, kina force. Utakuwa shababu kwa muda fulani, lakini kuna umri ukifika, hata ukatumia nini, itakuwa zile nguvu zimekwisha. Ndugu zangu Waislamu, shabab, kwa hiyo siha yako ni muhimu sana kabla hujakuwa mgonjwa. Kisha tatu, faraghaka qabla shughli, patiliza nafasi yako kabla hujashikwa na kazi, kabla hujakuwa na shughuli. Sasa hii baada ya swala pengine una nafasi ya kupumzika, fanya jambo la kheri ambalo kwamba litafidia utakaposhikwa na shughuli. Lakini huna kazi, watafuta pahali ambapo kwamba hapana maana, unakwenda kufanya kikao ambavyo hakina mwelekeo, kupoteza wakati wako. Ndugu yangu Muislamu, sisemi kwamba watu wasikae wakae, lakini katika vile vikao lazima kuwe na maneno ya maana, maneno ya kuongozana, maneno ya kufundishana. Lakini vikao vingi vya sisi mabarobaro ndani yake huwa mara nyingi hakupatikani ila ya kidunia, na huu ni wakati wa kupoteza, ndugu yangu Muislamu. Kisha waghinaka qabla faqri, patiliza utajiri wako unapokuwa nacho kabla hakijapotea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungulia milango ya kheri, riziki alhamdulillah. Muangalie ambaye yuko chini yako, umpe kabla chako hakijafunguka. Kisha mwisho wa hayataka kabla mautika, na uhai wako upatilize kabla ya mauti. Na mahalu shahidi ni hichi kifungu cha mwisho, hayataka kabla mautika, uhai wako kabla ya kufa kwako. Na uhai hauwezi kuwa ila ndani ya wakati. Uhai hauwezi kuwa ila ndani ya wakati. Ndugu zangu Waislamu, huu wakati ni amana kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa mwanadamu. Ni juu ya kila mwanadamu aweze kuutumia wakati wake vizuri, kwa sababu alhayatu tamdi, uhai unakwenda na maisha yanakwenda, na ule wakati wako ndio umri wako, na umri wako ndio uhai wako, na kila siku inapopita, kila saa inapopita, ile saa inapunguza kitu katika wakati wako na katika umri wako. Sasa itakapopita, kuna swali utakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, fama min sa'atin tamurru ala ibni adama illa nadima alaiha yawm al-qiyamah, hakuna saa ambayo itampitia mwanadamu iwe amefanya mambo ambayo hayastahiki ila atakuja kujutia siku ya Kiyama. Kama ningelijua ile lisali moja ile ningefanya kadhaa, kama ningejua ile saa moja ile ningetembea kwenda kumtembelea mgonjwa, kama ningejua ile saa moja ile ningekwenda kufanya kadhaa za kheri. Kwa sababu wakati, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu sana. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim.
وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم، وأحثكم على طاعته وطاعة رسوله إنه غفور رحيم. لعلكم تفلحون. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بربوبيته وإقرارا بما جاء به وقدره، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد دين البشر. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. عباد الله، إن الله يأمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه وثلث بكم أيها الناس من برية جنه وإنسه، وقال تعالى: ولم يزل قادرا عليما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام خليفة نبيك على التحقيق سيدنا أبي بكر الصديق، وعن الإمام الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعن ذي النورين جامع سور القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعن أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن عمي نبيك خير الناس حمزة والعباس المطهرين من الدنس والأرجاس. وارض اللهم عن سبطي نبيك سيدي شباب أهل الجنة في الجنة. وارض اللهم عن أمهما الزهراء فاطمة البتول، وعن جدتهما خديجة الكبرى، وعن أزواج نبيك المطهرات من الأدناس، وعن صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين. اللهم يا من يعلم سرنا ونجوانا، اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بها بصير، فاقضها يا قدير، فاقضها يا قدير، فاقضها يا قدير. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما.